Sawa.
Vipi, mbona ulikuwa umetoka? Ulikuwa umeenda wapi?
Ah, vimekataa connect na Bluetooth. I don't know why.
Ulikuwa?
Eti imekataa connect na Bluetooth.
Ah,
Ah,
ulikuwa unataka utumie za mshikaji au?
nikusikia vizuri maana nilikuwa sikusikii vizuri pale.
Ah, na huko naamini wengi mnatumia tu za Bluetooth, hamna kusema haya tunayoyatumia huku.
Eh, kawaida tu mwana.
Kawaida. Sio kawaida.
Ah, nadhani hapo hutoelewa tu kawaida.
Ila poa, ni kawaida kwa wewe, sio kwa sisi.
Yeah.
Mwanangu, siku ile nilikuchallenge kidogo mazingua.
Yeah.
Basi mimi nataka nikuulize tu na swali ya kawaida. Kwa mfano,
Eh,
umeona pisi kali ya kizungu, umeona hapa hapa wamekuwekea vitu viwili, pisi kali ya kizungu,
ya Kikongo. Ehe. Ehe.
unasikia?
Mm.
Na iPhone 14, unaona?
Mhm.
Anasema chagua kimoja, utachagua kipi?
Mzungu na simu.
Eh, utachagua kipi?
Mzungu.
Hapa iPhone 14
Eh,
Pro Max, alafu hapa pisi kali ya kizungu, unaona?
Hivi hii simu naweza linganisha na mzungu?
Eh?
Simu kama hii unaweza linganisha na mzungu, mtu kweli binadamu?
Si ndio nauliza sasa, wewe utachagua kipi?
Mzungu.
Utachagua mzungu?
Ya, nachukua huo mzungu mwana.
Unajua kwa nini nimekuuliza wewe? Huyo jamaa anajua atasema mzungu.
Mm.
Wewe hapo una iPhone 10 14, uongo baba.
Kwani nazipenda?
Kwani simu?
Sizipendagi hata kuzipenda simu.
Hii wewe utatumia tu.
Haki ya Mungu mi unaona nipe Samsung ile sijui ndo zipo naijua.
Ile ya hivi ya kufunua eh?
Eh, ile simu pale nitakuelewa, lakini iPhone mwananga
Kwa nini?
kuna Samsung na simu na kuna na simu nyingine imetoka inaitwa Google Pixel.
Mm.
Ya Samsung iPhone sio simu, sema tu iPhone ishajenga jina, ndo watu wanachoipendea.
Na kuna ile kampuni inaitwa Nothing One, ile nayo vipi?
Na fingiwani sijui.
Ipo kama wamekopi kopi iPhone hivyo hivyo.
Lakini mwanangu, simu hawezi kailinganisha na mtu mwanangu. Wewe akupe demu pale, halafu na simu, chague simu, utakuwa na akili kweli?
Haya, oh. Mi lazima nichague simu babu, mademu si wapo tu.
Yo, na demu hapo na mimi simu zipo, unatafuta hela unainunua.
Eh, unasikia babu?
Ya.
Yaani mi kama hapa natumia Tecno sijui Spark 8 unaona. Alafu wewe uniletea iPhone 14 na demo wewe.
Mm.
Wewe unafikiri demo wa nini babu? Mademo hata kwa jero unaokota huku kwetu.
Nye ndo wale ambao mnaouza kwa figo kwa simu nyinyi.
Ah, babu mademu si wapo lakini tena kwa bure.
Na simu zipo hazitoisha, simu ni ile ile haibadiliki.
Lakini sio kwa bure sasa.
Eh, basi
Haya, nakuuliza tena swali lingine, sio swali.
ila ila wewe nakuelewaga ni kwa sababu upo huko, ndio maana nasema naweza kuchagua simu.
Ah, kwa hiyo mwanangu utachagua pisi ya kizungu.
Yaani chagua pisi, simu yenyewe naweza kuingia sokoni tu nainunua.
Chap.
Haya, umepewa,
Lakini demu sokoni huwezi kumpata, utamnunua wapi?
hawezi kumpata, ila bure unampata ukipiga vocals, unaona.
Ah, wa kutongoza.
Eh, eh.
Baada ya kutongoza na kuzingua mara huku mara kule.
Unasikia Bobu?
Yeah.
Haya, hii nyingine hii.
Mm.
Ah, hapa wamekupa dola 500,000,
Mhm.
wanakwambia tunaomba ufanye biashara huku Canada, unaona.
Mhm.
Hapa tena wamekupa dola milioni 1, wanakwambia tunaomba ukafanye biashara Afrika. Utachagua wapi hapo?
Afrika.
Afrika.
Yeah.
Ehe, unaweza ukaniambia kwa nini uchague Afrika?
No big bazitwa gute ni bili ja.
Ile
Ah, income tax.
ila tax haulipii tax
Hakuna taksi kubwa sana huko Afrika kama huko.
Mm.
Yeah.
kwa sababu kule ukiuza ukiingiza mzigo ni wa kwako, ukiuza vile tax serikali inataka ndio unalipa, lakini hapo ukiingiza mzigo unalipa tax, ukiuza unalipa tax.
Mm. Mm. Kule wanalipa. Mm. Ndo hivyo wanaanza kufanyia biashara huko.
Ah, na hapo nilitaka nisikie. Kwa hiyo wewe unasema utakataa milioni 1 ila utachagua dola 500,000, unaona, uje ufanyie biashara Afrika.
Dola 500,000 tunanunua nyumba ya majani.
Hizo hela unazosema mwanangu ni hata sio kwanza, zinakuwa sio hata za kwako, ni za serikali. Na serikali na nani ndio inakupangia jinsi ya kuzitumia.
Sasa
Mhm.
unataka kuniambia hata upambaneje hivyo, hata upambaneje huko huwezi kunani, huwezi ukaanzisha biashara huko.
Unaanzisha.
Ah, ila faida inakuwa ndogo sana.
Ah, ni sawa sawa na anayefanya kazi, mnalingana wote, naye kazini kwa mwezi analipwa.
Ah.
Yeah.
Sasa kwa watu ambao wameshafika huko kitambo, kwa hiyo wao ili maana watu tuna wote karibia asilimia kubwa ya binadamu tunapenda kuwa juu kupata vingi. Kwa hiyo wanafanyeje ili wapate vingi, wapate kipato kikubwa, wanafanyeje fanyeje
Mm. Wanafanya kazi sana.
sana.
Kama unakuta anafanya kazi mbili kwa siku.
Mm.
Yeah.
Kwa kwamba maisha yao wao ni kufanya kazi, hawapendi na wenyewe waje kuwafanyisha kazi wengine au? Yaani nikimaanisha kujiajiri.
Kujiajiri, kazi za kujiajiri zipo kama Uber, si kazi ya kujiajiri.
Eh, eh,
Mm. Kudelivery chakula.
eh.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya kwa muda unaoutaka au?
Hii unafanya kwa muda unaotaka kwa sababu anakupa muda leo, kama hauna muda unaukasere, unasema nitafanya kesho.
Ah,
Yeah,
kumbe hiyo nzuri pia. Unaona maana maswala mimi katika vitu ambavyo sipendi kupangiana. Oh, itakiwa uje saa ngapi, saa 2 mapema, unaona vitu kama hivyo huwa sivipendi.
yeah, yeah. Uber unajipangia. Hii ndo kazi ya kujiajiri huku Ulaya.
Instacart, Uber, Predictions, DoorDash zote.
Eh.
Yeah.
Ukiachana na hiyo, ipi kazi nyingine ambayo ni ya kujiajiri nyepesi?
Huku
Kupiga kelele barabarani nako kote ni kujiajiri.
sijajua, maana sijajua mengi mwanangu, siwezi kujua nyingine kazi ya kujiajiri.
Mm.
Yeah.
Haya bwana.
Kijana anauza bob mare hapa amejiajiri.
Anasema
Biashara nyingine ya kujiajiri.
eh.
Yeah. Unaokwera rono arono.
Zipo nyingi tu za kujiajiri.
Sasa Kuna wale ambao wako wanaagizaga nguo Afrika. Labda niulize huyu jamaa yako, wanafanyeje sasa ili kuziuza? Na je, vipi wanalipa taksi kwa serikali au wanauza chini chini, inakuwa biashara kama ya magendo?
Hawalipi tax bali isipokuwa tu wewe kama umeagiza ni za kuvaa unavaa, kama umeagiza ni za kuuza inatakiwa na wateja ambao wanajua wamekutuma hiyo mizigo unawauzia, kwa sababu huwezi ukaleta kitu umetoa huko umekinunua shilingi 25,000 alafu nataka utuuzie sisi dola 100 suruali moja. Unafikiri sisi hatuna akili mpaka tununue hiyo nguo? Wewe unavyokuwa hawalipi tax, bali tu wanalipa kama ni ile tax ya DHL, kama wameagiza express ndo wanalipia.
Ah, yaani ina maana wao wanakuwa tayari wana wateja wao, watu ambao wanajuana juana, si kwamba wanakuwa na sehemu labda tuseme duka nini.
Hapana.
Wapi nyumbani kwake ndo unamkuta kama umependa nguo ameleta.
Ah,
Yeah.
ah, tufanye wanafikiria
Lakini biashara yao mwanangu haidumu, maana bei kama vile wanauza nani kichwa cha mtu.
na kwa mtu kama wewe ndo umetoka Afrika unajua bei zake, ina maana huwezi kununua.
Siwezi nikanunua.
Haya bwana,
Bora na mimi nijichange change, nikizipata na mimi niagize za kwangu za kuvaa, tayari hiyo imeisha. Lakini nguo za kuvaa huku zipo tu zimejaa.
Lakini sio za kutoka na demu eti tunaenda sehemu imishwe ikakusania yuzuye
umejua
Za kutoka na demu zinaagiza online.
online nao ukinunua zile za online unaletewa nguo uzi, hata msumari kiishika tu tayari imechanika. Ni nguo basi, ni kopi ya nguo.
ndo nilitaka nimuulize,
Huku wanauza kopi ya nguo.
unasikia? Kwa hiyo huko nguo za mitumba zinapatikana kwa wingi.
Zipo nguo za huku zote zinafanana mtumba.
Ah, sasa ila zinakuwa zimewekwa madukani nini huko, si ndio? Sio kama kwetu tunakuta unaenda wameweka kwenye chini chini kwenye vitanda nini eh?
Si bora hata huko kwenu.
Kuna soko mwanangu, lakini
Unajua kizuri cha huko kwenu mnapunguzana hata na mtu nguo ameiweka 5,000 na huko 3,000, lakini huku kama ni dola 100 ni 100, haipungui.
huko haipandi. Kwanza inapanda kwa sababu nakuta umeilipia hata tax.
Yeah, juu na taxi kila kitu bana.
Wakuta umeinunua dola 2 hiyo inaenda hiyo.
Eh. Eh. Haya bwana. Sasa mwanangu,
Mhm.
si unajua kazi yangu na ifanyaje, natakiwaga niamke mapema. Naona leo nimezidisha, inaelekea kwa saa 8 hii.
Hata ukilala lisali hata ukilala lisali moja mwanangu, ndo maisha, ndo hivyo hivyo.
Sijui
Na mtu naenda kazini.
sema mi sasa hivi mwanangu,
Mm.
baada ya kupata hizi taa zinanisaidia sana. Sasa hivi silali mwanangu, usiku nakuwa natengeneza video, unaona,
Ah,
za TikTok na Instagram.
ishapa- ah, bado unatumia simu.
Eh,
Mimi mwanangu nilichukua ile programu ya kuhaki nikaihaki, lakini bado wananiwekea ile nembo yao mwanangu. Sijui nilihaki vibaya.
nani Kine Master?
Yeah.
Kine Master mwanangu, sasa hivi haipatikani.
Haujatumia
Yaani mimi mwenyewe
Eh.
nilikuja kuipata kwa dogo mmoja huku. Kuna dogo ambaye nilimrushiaga kabla sijaenda Nyarugusu, unaona?
Mm.
Then ndo akanipa, unaona. Lakini mimi nijaribu kuidownload mtandaoni, maana natakiwa kupitia Chrome, unaona?
Mm.
Niliikosa,
Ah, mi huku nilipitia Chrome ile sehemu ya kuhaki ikaja ilivyofika, lakini nikitengeneza video
inakuja na logo.
ilikuwa inapandisha ile nani ile nembo yao nikisave.
kibarachi kano. Sasa mweli bwana alirudiaga nyumbani kitambo. Haya piga na yeye au bado.
Nitakutumia nani, nitakutumia kwa sababu mimi nayo nitakutumia ambayo haiji na logo.
Unaogopa kuvaa.
Utanitumia link niangalie.
Wewe hujui kutumia Adobe Premiere.
Sio nyingi, nitakutumia application tu, nitaangalia kama nikiwa niko full MB na ina MB kama 70 na ngapi, nitakutumia.
Nataka basi tatizo, sio tatizo.
Na ndoo mbaya hiyo. Unataka vitu vya gharama nyingi.
Si nitakuwa nalipa kidogo.
Wanataka mkopo. Tafuta credit bwana.
Nitaenda banki. Unaona?
Mhm.
Nasubiria na ninunue hata ka kompyuta kangapi tu nitakuwa natumia Adobe.
Eh, kwa wewe huwezi kuhangaika na KineMaster ni Adobe babu. Sasa kompyuta huko si za kuokota, uongo.
Tunazo ngapi ndani ya maisha?
Hela wanangu, ingekuwa ni za kuokota ningekuwa nayo, lakini mwanangu, hela gharama.
Hivi mnafikiriaga Ulaya kila kitu kipo rahisi rahisi eh?
Sawa. Najua sio rahisi, ila yeye ndo angao kidogo tofauti na huku.
Yaani bro, ungejua kama nyinyi huko mnakuwaga na maisha mazuri kuzidia hata sisi ambao tuko huku chini.
Eh, babu acha uongo. Hapo nitakataa mimi hapo ni uongo hapo.
Nakwambia, sasa nakwambia sasa, achana na hili jina kusikia Ulaya, mtu unakuta kichwa kimepaa. Ndugu yangu, nyie,
Eh, wewe tulia.
hivi nikwambia ukweli, Mungu shahidi, atoke wewe huku uje waseme tubadilishane, sawa?
Ulaya baba.
Wewe unanitumia dola 200 kwa mwezi, 200 tu, mimi nirudi Afrika, wallahi nakubali kwa mwezi.
Ah, babu babu, acha kuniigizia. Kwa hiyo wewe kama yaani maana kwa Afrika unapata zaidi ya 600,000 au tuseme 700,000 kwa mwezi, wewe utakubali kurudi Afrika?
700,000?
Eh,
Hapana, lakini kama ninakuwa nalipwa milioni kwa mwezi naweza kurudi Afrika.
milioni.
Yeah.
Sasa tunasikia angao kidogo hapo umeongea, unaona, kwa sababu ukiwa unaingiza milioni kwa mwezi, hao ni maisha mazuri sana.
Mm.
Kuna watu umewafuta serikalini kuanzia mapolisi, sijui walimu, yani hao wote umewafuta mshahara, unaona.
Unajua huu brother wangu anasema hivyo kwa nini?
Eh,
Kazi mwanangu za huku kazi za huku zinachosha mwanangu, nafanya kazi tangu Monday mpaka Friday, yani haupumziki. Ndio maana anasema hivyo, alishachoka zake mwanangu.
ah, kweli mwanangu. Sasa afanye nini? Afanye kazi mwaka mmoja, arudi nayo marundo ya mahela, arudi Afrika sasa kama anaweza.
Ya, kila kitu ni mpango mwanangu, kila kitu ni mipango. Huwezi kusema unaenda sehemu kuna hela, huwezi ukasema unaenda sehemu kuna hela alafu kae hivyo ukae tu umefika.
Na unaweza
Wewe tafuta hela, jenga kwenu, kwenu mambo yakikaa sawa, unarudi zako kupumzika kwenu.
na hivyo na unakuja umejipanga, maana unaweza ukaja Afrika una miradi yako hujaipanga vizuri, bado ni midogo, unashangaa wanakufilisi. Si unajuaga huko walivyo wasengi.
Ah, ndo hivyo mwanangu.
Eh, baba.
Ya, kila kitu ni kujipanga, unajipanga mambo yakikaa sawa, unatafuta uraia, ukipata uraia unakuja kupumzika huko.
Ah, vipi Canada inaruhusu uraia wa nchi mbili eh?
Nchi mbili kivipi?
Yaani kwa mfano Tanzania
Mm.
ukishakuwa raia wa nchi nyingine ina maana umejibua uraia wa Tanzania.
Hiyo inakuwaga ni siri yako. Unakuta wana uraia hata wa nchi tatu wengine.
Mm. Naam.
Yaani anajifungia maji anajifungia choo.
Sasa wewe kuna kitu sijaelewa.
Mm.
Wewe umesema jana mlikuwa mmeenda, umesema mkoa mwingine au?
Next city.
Ah,
Urudi Rusagara hiyo ruguru.
yaani ina maana hapo mko kwenye siri ndogo ambayo hizo huduma hazipatikani au?
Hizi huduma.
Eh, hiyo huduma ambayo mlikuwa mmeifuata ya nani ya leseni.
Sisi tuko kwenye Tupo kwenye mji bado unaanzaanza kuendelea.
Anza maji
Ah, na je,
Eh?
wazungu wameendelea sasa vipi? Ya kusema uombe online napo huwezi ukapewa.
Si kwenye hii province ya kwetu, sijui ndo mji wa tatu na ndo mji wa mwisho. Kuna miji mitatu, sijui ndo miji mitatu hii ya mbele,
wapi? Ya wapi? Eh. Nani alisema?
si miji mitatu eh.
Ukitoka Edmonton unakuja Radius, Radius unakuja Konova, Konova unakuja Lacolle, nakwambia ukitoka huko unakuja Ledia, Ledia unaingia Calgary, sawa.
Ah, miji mikubwa eh. Mm.
Calgary unaingia wapi? High River, High River unaingia Oprokos, Oprokos unaingia mpaka hizi za Nando, Nando unaingia Repo Bridge hapo hapo, shapita kama miji tano hivi. Fika huko Medicine Hat
Mm. Ah, naongelea miji eh, inajulikana, si mitatu.
mikubwa mikubwa ambayo inajulikana yani kiserikali.
Edmonton, Calgary,
Yeah.
ya ni miji mitatu inayojulikana mikubwa yani.
Ah.
Ya.
Sasa nilikuwa nimeuliza hivi,
Eh,
vipi huwezi kuomba nani leseni online ukapewa au
online
au mpaka ufanye kwanza testi wa kuone ujuzi wako wa kuendesha?
unafanya interview eti wanaombaga na online
Ah,
Kwa nini?
kufanyia nani sijui interview ya kupewa leseni ya gari online.
Live online wanaomba nini?
Yeah.
Ile ya kwenye kompyuta ni kama vile tu ile jana nyinyi pale mlienda pale, mwambia naenda kwenye kompyuta sasa ufanye.
Mm. Mm. Ah, unafanyia kama nyumbani.
Yeah. No, hakuna hakuna vya nyumbani, naenda pale pale kwenye registration.
Ibibazo wovyiba. Ya nyumbani haipo. Unafanyia kazi mpaka unafanyia interview mpaka ofisini.
hivyo lazima. Ah,
Nyumbani na nini, majibu anaweza kuwa wanayaiba.
ah. Kumbe unapigwa kwanza mtihani.
Eh?
Kumbe kuna kitu kama mtihani kwanza unafanya.
Eh, sio mtihani mdogo.
Sio kaa kitu unafanya mtihani,
Ukiferi mara unarudi mara ya pili, ukiferi tena uzogumugena mpaka ubimenye.
Ko jana mlifikia hiyo hatua ya kupigwa maswali au?
Eh, tunapigwa maswali mwanangu, maswali 30.
unatakiwa upate 26
Hii,
Unatakiwa upate 26 au kuanzia 25 kupanda, yaani usipopata hapo umekosa.
Wewe ulipata mangapi?
Nilipata 27
Hii, wewe ushapata leseni sasa.
ya mwanafunzi.
Mwanafunzi unaruhusiwa kwenda shuleni na nani na gari au?
Hiyo leseni ni ya kusomea mwaka ukiisha ndo wanakuletea ile na, wanakuja kupa mtihani sasa OG wa kupaki gari.
Yaani hiyo leseni ni ya kusomea gari au sijakuelewa?
kujifunza.
Ni leseni ya kujifunza kuendesha gari.
Yaani
Akipa
ili ujifunze kuendesha gari unatakiwa upewe kwanza leseni.
Ya ya.
Ah, hapo ndo nilikuwa sijaelewa.
Ah.
Hii, mwanangu noma sana. Wakati huku mimi navyojua ukiwa unataka kujifunza kuendesha tu unaenda tu chuoni tayari, na maana wewe una kama ni hela unalipia ada, then unaanza kunani, utakapomaliza ndo utaenda sasa, ndo utapewa leseni.
Huku yani, kwa sababu anajua mtu anaweza kuwa na gari, hana leseni ile kubwa, kuna wanaitwa class 5 ambayo wanaotupa ni class 7.
Eh, eh.
Sasa hiyo class 7 unaruhusiwa kuendesha sijui kuanzia saa 2 mpaka saa 12.
Ah. Mm.
Ah, ya ndo hivyo.
Na hiyo class sijui kubwa ni class 7, class 5.
Class 5.
Ah, kwa hiyo sasa hiyo class 5 yenyewe ni 24 hours.
Ya, hata ukipenda unalala barabarani.
Sasa hiyo kwa nini wakuruhusu kuendesha nani mpaka jioni? Kwa nini?
Unakuwa huko unajifunza na penyewe unatembea ukiwa na mtu ambaye ana class 5.
Hii.
Lakini ana five
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama hapo inatakiwa uwe na mshikaji wako hapo ndo mnaenda.
Yeah.
Kitokea polisi wamekukamata hamna kesi, si ndio?
Yeah.
Ah, hapo sawa, nimeelewa kidogo.
Kwa sawa ni sawa wakati wanakuwa wanakubania una gari yako hapo wanakubania usiendeshe mwana.
Ah, mwanangu.
si ni sheria, navunja sheria.
Ni sawa babu, si wanataka usije ukagonga watu.
Eh?
Ni sawa, wanataka usije ukagonga watu au vitu vya watu.
Ndo hivyo.
Ah, kweli mwanangu, yaani mi leo nimechelewa kula, nikijua nitamaliza kula nianze kupiga stori na wewe. Nashangaa nikikucheki online haupo.
Mimi nilikuwa imezima, sijatembea na chaji.
Ah,
Yeah.
sema na wewe hiyo simu unayotumia ya kizamani, uongo baba.
Eh?
Hiyo simu mpaka inazima chaji na wewe. Au unashindaga online mzee baba?
Nilikuwa naongea na Lichi.
Ah,
Ah.
mwanangu Lichi aliniambia mpango fulani wa kufuga kuku, unaona?
Mm.
Sema sasa mimi nikisema nirudi home kule mwanangu, yani kule waga napigika kinoma yani, unaona?
Mwanangu we pambana, zinajua hali ya kule mwanangu. Kempo sio pa.
Yani kule mwanangu, nani madogo zangu ndo wameona picha zangu na video zangu kasema, "Ii, umeshanenepa, tumeenda wiki 3 umeshanenepa." Nikamwambia jamani sijanenepa, unaona? Yani
Ah, kama umezoea sehemu zinaona pale kambini kupata buku ilikuwa ni shida mwanangu, lakini sasa maisha yanaenda fresh.
Kipindi niko kule, Maza alikuwa ananionea huruma, analalamika eti nimekonda, unaona?
Mm. Zile ni stress mwanangu, stress zile
Na siku nimefika huko eh?
stress na hali ya hewa vilikuwa haviendani.
Ah, sasa stress mwanangu, yani kukosa MB ndio zilikuwa zinanipa stress. Na shida channel yangu itusue, unaona? Alafu MB nakosa, unaona?
Ni yako ikastop kwa sababu ukosefu wa hela kuibusti boost.
Eh, mwanangu mpaka muda huu nimekosa masaa 200 kama 60 na unaona. Naendelea kuupload video japo mambo mengi nachokaga, ila naendelea, ila naamini tu labda Mungu aje ajalie itokee video moja ibutue, lakini kwa sasa haiwezi kutoboa nilivyoona.
Ya, mambo yatakaa sawa, ni polepole tu.
Sema sasa hivi mambo mengi, unaona.
Chemba ngumba kupandika sa kulya kilabu usanga bubereye.
Yaani mi Mungu akijali natamani nije nipige mpunga kwenye,
Ngira sidari na bwana
Baguma bahindura ibara yubatse.
Eh, umesema
nasema mi malengo yangu nije niwe napiga mpunga kwenye channel mbili za YouTube.
ah, we pambana, we nakukubali, maana una chaneli yako, unafanya kazi, unaingiza hela. Sio kama wale wengine unakuta wametegemea mtandao ule ni mshamba.
Ukiwa unategemea mtandao huwezi kutusua bobu.
Eh,
Ukiwa unategemea mtandao tu na bado wewe ni underground huwezi kutusua.
Kuna polisi barabarani. Ah, huwezi ukatusua mwanangu.
Kweli. Poa.
Oh,
Kwa mwanangu mimi tufanye tu nikuage mwanangu. Tutapiga stori siku nyingine.
oh mwanangu, usingizi wa leo umekuwa mtamu mpaka nikasahau kama nina maongezi na wewe, ndio hivyo tena.
Kawaida bobu, mimi mwenyewe yani waga naamka yani basi tu kama hapa najua nani bosi wangu atapiga simu, maana mimi ndo waga nina funguo za kiwandani, unaona. Kwa hiyo lazima atasumbua, fuvu fuvu, leta funguo, unaona.
Wewe lala, kikubwa ni kazi mwanangu, unaingiza tabuku ya kula tu, maisha yaendelee.
Eh, aendelee bobu,
Vipi sasa unapiga ile ile job ulikuwa unapiga mwanzo au unapiga job nyingine?
ile ile ya kuuza mikate babu.
Ah, hapo ndo fresh.
Ila siwezi kukulaumu, maana kwa maisha ya kwetu huko Afrika, kwa muda niliofika hapa nilikuwa nishapata simu mazagazaga kibao tu, unaona. Kwa hiyo siwezi kulaumu mwanangu.
Hapo ni poa.
Yaani tu ni pale pa basi tu, kuna vitu sijaviweka sawa, nikiviweka sawa, yaani uhakika wa kuwa na 300,000 mwisho wa mwezi upo,
Sawa.
na 300,000 kwa maisha ya Afrika ni hela nzuri tu kwa mtu ambaye una mipango.
Sasa mnafanyia kampuni au mnafanyia mtu?
Ah, ni mtu ni wao wanaita kiwanda, lakini mi naona ni kawaida tu, ila wanasema kiwanda, unaona.
Kama amejipanua ni kiwanda. Kama anatengeneza minga na wafanyakazi wengi, hicho ni kiwanda.
Kuna mamashine mawili ya mashine mawili, moja la kukanda na lingine la kuslesi, unaona, la kuikatakata.
Yeah,
Unaweza sabuni.
ile mikate kama ile ya hapo guda.
Ah, mwanangu we, uendelea kupambana mwanangu, tutaendelea kuwa tunapiga stori hivi hivi live.
Sawa,
Oh.
usiku mwema.
Haya, na wewe pia bubu.
Poa.